Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni
Yamkini katika maisha yetu tumekuwa tukifanya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakisadifu uwezo wa akili zetu. Kuna wakati tunaamini kile afanyacho mtu ndiyo ukomo wa fikra zake. Hali hii hutufanya waja na wanawema kupeana kongole na kukosoana ama kurekebishana, huku dhamira yetu ikiwa ni kuelimishana. Lengo ni kubadili mtazamo wa utendaji kazi. Kwa hakika maisha yana taratibu zake. Miongoni mwa taratibu hizo ni kufanya kazi kwa bidii. Je, unafahamu kuwa kazi ndiyo huleta mabadiliko ya kweli? Kipindi chako cha Ijue NSSF leo kimeona umuhimu wa kuendelea kutoa mafunzo maalumu ya mabadiliko ya utendaji kazi, yaani change management, na lengo la mafunzo hayo ni kuongeza ufanisi katika utendaji kazi. Awamu hii mafunzo haya yamefanyika kwa wafanyakazi wa NSSF mkoa wa Iringa na Mbeya pamoja na viongozi wa dini. Mchungaji Gwakisa Mwaipopo, kiongozi wa kanisa la Kilutheri usharika wa Azania Fronti, anaeleza tafasiri ya kazi katika dhana nzima ya mabadiliko.
Tunapozungumza kazi tunamaanisha nini? Tunapozungumza kazi tunamaanisha kwamba kazi ni shughuli ambayo mtu anaifanya ili kujipatia kipato ama kusaidia watu wengine. Na msingi wake mkubwa ni kwamba alianzisha hii kazi ili mwanadamu aweze kuitenda ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo basi akalipomuumba mwanadamu, ukisoma kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Maana yake hiyo ilikuwa moja ya kazi ya wajibu ambao mtu amepewa. Kwa hiyo Mungu alipoumba dunia bado alifanya kazi, na sisi ametuumbia uwezo wa kufanya kazi. Na kwa hiyo, kwa maana hii ni kwamba tunapofanya kazi ni kuleta mabadiliko yenye tija katika maisha yetu binafsi, lakini pia kwenye maeneo tunayofanya kazi. Tuone kwamba kazi ni wajibu wa kila mwanadamu kufanya, kila mtu kutekeleza. Na kwa sababu hiyo niseme tu, kila mmoja wetu katika eneo lake analofanya kazi akumbuke ya kwamba hayuko peke yake. Mabadiliko ni jambo ambalo halizuiliki katika maisha. Ni jambo ambalo lipo na tulitegemee. Kama hujafikiwa na hilo jambo, basi wewe utakuwa pengine kuna matatizo, lakini kiukweli mabadiliko hayawezi kukwepeka. Kwa msingi huu sasa tunaona kabisa wazi kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kujifunza namna ya kuweza kwenda na haya mabadiliko, kwa sababu kama mabadiliko yapo, ni lazima tujue ni namna gani tunaweza tukaenda nayo, na tunaenda nayo hayo tunajifunza katika maeneo mbalimbali, mabadiliko kwenye mambo ya kibiashara, maisha ya mtu binafsi, lakini hasa kwenye semina hii tunazungumzia mabadiliko kwenye swala la kazi. Na nimalize sasa kwa kusema kwamba katika kujifunza kwetu, jambo la muhimu tukumbuke ya kwamba kazi au kuwatumikia Watanzania, kuwatumikia watu ni sawa na kwenda kanisani au msikitini. Kwa maana hii nataka niseme nini? Ni sawa na kusema kazi ni ibada.
Kazi ni ibada, hivyo ni muhimu kwa wafanyakazi kutambua hilo ili waweze kutekeleza majukumu yao sanjari na kutoa huduma bora kwa wale wanaowahudumia. Sheikh Isa Othman Isa ni imamu mkuu wa msikiti wa Maamuri Upanga jijini Dar es Salaam, anatupitisha katika kufahamu hilo.
Kwanza tunawashukuru shirika kuliona hili jambo kwamba masuala haya ya mabadiliko katika maeneo ya kazi, kuandaa wafanyakazi wakubali mabadiliko kwamba ni jambo la kawaida, na kisha watumie mabadiliko hayo kuongeza ufanisi wao, kuona kwamba jambo hili linatakiwa lisemwe katika mtazamo wa kidini vile vile, tumeona ni jambo jema, jambo zuri. Tunawashukuru na kuwapongeza kwa hilo. Pengine mashirika mengine nayo pia yatajifunza katika kusimamia na kutaka wafanyakazi wa mashirika hayo wafanye kazi zao kwa ufanisi, lakini yale yale wanayohimizwa kila siku waambiwe kwa mtazamo wa imani zao. Kwa mfano, ndani ya Uislamu yako yale maneno kwa Mtume anasema ibada imegawika katika mafungu 10, lakini 9 katika hayo ni katika kutafuta riziki ya halali. Kwa hiyo maana yake ni katika kufanya kazi. Na mfanyakazi akifanya kazi akielewa kwamba ni ibada, atatekeleza kazi yake kwa makubaliano yale yale aliyokubaliana na mwajiri, bila ya kudhulumu na kuchukua muda wa mwajiri akautumia kwenye mambo mengine. Tunatarajia maelezo haya, mafundisho haya Yakieleweka vizuri sana kwa combination ya pande zote mbili, sisi watu wa dini tunaposema na yale yanayosemwa kwenye maeneo ya kazi kwa utaalamu ule wa umuhimu wa yale mambo, yakiwakuta wafanyakazi kwenye pande zote mbili, yatakuwa ni chachu ya wao kuongeza bidii for the betterment sio tu ya shirika, lakini kwa wale wanachama ambao wanahudumiwa. Na shirika hili limebeba neno kubwa sana ambalo ni muhimu sana: tunayajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye.
Kupitia mafunzo haya inadhihirisha namna NSSF ilivyodhamiria katika utoaji huduma bora na ya uhakika kwa wanachama wake. Katika kufahamu hili, Ijue NSSF inakukutanisha na Julius Mganga ambaye ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu wa NSSF.
Tumedhamiria ya kwamba katika kipindi hiki tuziboreshe huduma zetu kwa wanachama, kwa wateja wetu, kwa namna ambayo wateja wetu wataona hakika kwamba wanapata huduma bora kuliko walivyokuwa wamezoea. Na katika programu hii ya kuwaelimisha wafanyakazi wetu, nimepita au nimekuwa nikipita katika maeneo matatu makubwa ya kuwafanya wafanyakazi waelewe kile ambacho shirika limekikusudia. Kwanza ni wao kujitambua kwamba wao ni akina nani. Pili ni wao kuacha mazoea, na tatu ni wao kubadilika. Ukifanya kitu au kazi kwa namna ambayo ndio umeizoea siku zote, kwa taratibu zile zile, kwa namna ile ile, haiwezekani yakawepo mabadiliko. Programu hii ya kujitambua itawafanya wafanyakazi wetu wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii wajue wajibu wao, wajue nafasi yao, wajue na majukumu yao katika mfuko. Kwa sababu siku zote inasemwa kwamba ili mabadiliko yaweze kutokea, yule anayebadilika lazima yeye kwanza awe ndiyo sehemu ya hilo badiliko lenyewe. Na kwa namna hiyo wafanyakazi wetu kwa kushirikiana kwa namna ya teamwork wataweza kutufikishia malengo ya kuwahudumia wanachama katika ubora ule unaotakiwa. Tunajua wanachama wanapokuja kwetu ndio wateja wetu. Mahitaji yao mara nyingi, ukiacha kwamba tayari wameshaleta michango yao, wameshaandikishwa, ni kuhakikisha kwamba mafao yao yanatolewa kwa namna ambayo inawaridhisha wao. Kwa hiyo wafanyakazi wetu watakuwa katika mazingira ya kuwahudumia wateja wetu kama watumishi wa wale wateja wetu na sio kama mabwana wa wale wateja wetu. Kwa hiyo basi, wale wote ambao wanapaswa kujiunga na shirika hili la Hifadhi ya Taifa la Jamii, kampuni binafsi, kwenye informal sector, wanakaribishwa kujiunga na NSSF na watarajie kwamba kwa kujiunga kwao huku watapata huduma ambazo wanazitarajia.
Ili kuhakikisha mwanachama wa NSSF anapata mafao yake kwa wakati na wengine kuhifadhiwa michango yao katika shirika hili, meneja wa NSSF mkoa wa Mbeya anafafanua zaidi.
Tunajua sasa hivi uongozi tulionao kuanzia taifa kuja kwenye shirika, wote tunalenga kumhudumia mwanachama, hasa huyu wa hali ya chini, pale anapokuwa anahitaji mafao yake kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu, tutazingatia na tutaenda kwa spidi kuhakikisha kwamba huyu mtu hatapata usumbufu wowote ule, na kama ni mafao tutalipa kwa wakati na tutalipa yaliyo sahihi, na kila mtu atapata haki yake kulingana na mategemeo yake na kulingana kwa mujibu wa sheria na taratibu za shirika. Na vile vile niombe sasa waajiri kulipa michango kwa wakati. Sasa hivi mifumo ni mizuri sana, michango tutaingiza kwa wakati, na bado ulipaji wa michango umerahisishwa zaidi. Kuna dawati vile vile la malalamiko ambalo limewekwa na ofisi yetu. Kwa hiyo wakati wote kama hujalizika, tumia hili dawati. Ofisi yangu milango iko wazi. Wakati wowote ule unapoona hujalizika na huduma iliyotolewa, niko tayari nitakusikiliza, au simu zangu ziko kwenye ubao wetu wa matangazo, nipigie wakati wowote ule, nitakuhudumia.
Ili mfanyakazi aweze kubadilika katika utoaji wa huduma bora, ni dhahiri shairi anatakiwa kuwa sehemu ya mabadiliko chanya yanayokusudiwa na NSSF. Josephat Komba ni meneja wa NSSF mkoa wa Iringa, anaeleza matarajio walionayo baada ya kupata mafunzo hayo.
Tumefundishwa masomo yanayohusu culture change na change management ambayo yanatutaka wafanyakazi tuwe tayari kufanya kazi na tukubali kubadilika.
Yaani tusifanye kazi kwa mazoea, tuwahudumie wanachama kwa kuzingatia wakati na mahitaji halisi ya wanachama. Tuhakikishe kwamba yale makusudio na malengo ya shirika yanafikiwa, na kubwa zaidi tuhakikishe tunahudumia vyema wanachama wetu, wapate huduma ambazo wanastahili kupata kwa ubora na kwa ustadi mkubwa. Kama kiongozi wa mkoa, rai yangu kwa wafanyakazi, yale yote ambayo tumefundishwa leo tuweze kuyazingatia ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kama mada yenyewe inavyosema, culture change and change management. Sasa ili tuweze kuendana na mabadiliko, wafanyakazi lazima tuwe tayari kujifunza, na hasa kujifunza mambo mapya na kuzingatia yale ambayo tumefundishwa leo.
Je, nini lengo la hifadhi na faida ya kuwa mwanachama wa NSSF? Hassan Ramadhani ni afisa matekelezo NSSF Chunya mkoa wa Mbeya, anafafanua hilo.
Lengo kubwa la hifadhi ya jamii ni kuhakikisha kwamba mfanyakazi anaishi kazini kwa kutumia mshahara wake kipindi cha kufanya kazi, lakini baada ya kustaafu anaishi kwa pensheni yake. Kwa hiyo tunaandaa maisha kama ambavyo kauli mbiu yetu ipo, tunaandaa maisha ya sasa na ya baadaye. Tunasisitiza kwamba sheria ifuatwe ili tumiti kile ambacho ni azma ya mfuko na ni sheria ya nchi.
Mafao bora yanayotolewa na NSSF ni faraja kubwa kwa wanachama, kwani yatawawezesha kuishi maisha bora kabla na baada ya kustaafu. Hassan Matumla ni afisa matekelezo wa NSSF mkoa wa Iringa, anatoa wito kwa waajiri na wanachama kuhakikisha wanawasilisha michango yao kwa wakati NSSF.
Mimi kama afisa matekelezo, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha waajiri wanalipa michango ya NSSF kwa wakati, ili hatimaye wanachama ambao ndio wateja wetu waweze kupata mafao yanayostahiki, kwa sababu mteja anapofika sehemu ya huduma ni matarajio yake kwamba atapata kile anachostahili. Ili kupata kile anachostahili, inabidi apate huduma bora kutoka kwa mfanyakazi ambaye anaelewa nini wajibu wake. Mteja, Waswahili wanasema mteja ni mfalme. Kwa hiyo mteja ndiye anayetufanya sisi tuwepo. Bila kumthamini mteja, hata sisi hakuna maana ya kuwepo hapa.
NSSF inahakikisha kila mfanyakazi wake anajikita katika misingi ya utumishi wa umma na anashiriki kikamilifu katika kutoa huduma kwa mwanachama ili kuendana na kasi ya mabadiliko yaliyokusudiwa. Happiness Timotheo ni afisa mweka kumbukumbu NSSF mkoa wa Iringa. Yeye anakiri kuwa mafunzo walioyapata yanakwenda kuboresha utendaji kazi katika utoaji wa huduma bora kwa wanachama.
Wametupa elimu nzuri sana kuhusu mabadiliko ambayo tunatakiwa kwenda nayo katika awamu hii ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambayo inatakiwa kuwahudumia wanachama wote wa hadhi zote. Kwa hiyo kwa leo wametufundisha mambo mengi sana yanayohusiana na mabadiliko ambayo tunatakiwa kwenda nayo ili tuweze kuwahudumia wanachama wetu vizuri na kwa manufaa. Mabadiliko hayo ambayo yanatakiwa kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu pale tunapoenda kuwahudumia wanachama wetu. Unapomtanguliza Mungu, unapomhudumia mtu, unamweza kumhudumia vizuri bila kumbagua au kumuona kwamba huyu mtu hastahili huduma. Kwa kweli elimu tuliyopata imetusaidia mno. Hatuko kama tulivyotoka jana. Mimi ndio mhusika mkuu wa kuingiza michango ya wanachama wetu wa mkoa wa Iringa. Kutokana na hali hiyo, mimi nisipotekeleza wajibu wangu nitaathiri mfumo mzima ukusanyaji wa michango. Kwa hiyo katika hali hii tunaamini kabisa mimi pamoja na wafanyakazi wote tuliopata haya mafunzo hatutakuwa kama tulivyokuwa nyuma. Tutabadilika na tutafanya kazi zetu vizuri bila matatizo yoyote.
Nawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.